Hatuoni watu wakiwa serious. Jamani, corona COVID-19 ni janga sio la Tanzania, ni janga la dunia. Watu wanakufa kweli kweli. Nchi zipo serious na huu ugonjwa. Tumeona baadhi ya nchi zinavuka mpaka mipaka ya haki za binadamu, zinachapa watu viboko misikitini, makanisani ili wasitawanyike. Uganda, rais alitangaza public transport, usafiri wa umma usitishwe, na akashauri watu watumie pikipiki au baiskeli kwenda kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini sisi daladala zinajaa, mwendokasi zinajaa, kwenye baa watu wamejaa, masokoni watu wamejaa. Museveni alipiga marufuku masoko kufunguliwa, akasema masoko yafunguliwe yale yanayouza vyakula tu. Sisi hapa Mtumbani watu wamejaa, madukani watu wamejaa, magolioni watu wanajaa. Huyu Mungu wa Watanzania ni Mungu wa kipekee. Lakini siku akisema atujaribu, we are done. Tumekwisha, tumepukutika. Tunaiomba serikali iipe uzito kweli kweli swala la corona virus. Leo hii waziri waangaza kifo cha mtu mmoja, si ndio jamani? Ametangaza kifo kwamba mgonjwa mmoja wa corona virus COVID-19 amefariki dunia, mgonjwa wa kwanza Tanzania. Tungependa mgonjwa huyu awe ni wa mwisho. Jana wameongezeka wagonjwa watano, sasa wamefika 19. Serikali ilipumzisha, ilifunga taasisi zote za elimu kwa siku 30. Nadhani ilianzia tarehe 17 ile. Tunategemea itaisha tarehe 17 Aprili. Lakini itakwishaje? Itakwisha na itaonekana ina mantiki kama ugonjwa badala ya kuongezeka unapungua, si ndio? Kwamba ili sasa ile hoja ya kufunga iwe na mantiki, kwamba tulifunga kwa sababu ya kuzuia corona na kweli sasa corona imekwisha, tunazifungulia taasisi. Lakini kila uchao wagonjwa wanaongezeka. Sasa Chadema kanda ya Pwani tunaona kabisa kwamba tunakoelekea inawezekana kukatolewa na extension ya mapumziko, na tutashangaa kama wagonjwa, yani alipofungia shule kulikuwa na wagonjwa wawili au watatu. Leo hii wagonjwa wameongezeka, wamefika 30, alafu anafungulia shule. Umma wote utatushangaa. Njia pekee ni kuwa serious, kuhakikisha maambukizi yanapungua, ndio tutafikia malengo ya kurudisha business as usual. Lakini tutarudishaje business as usual wakati wagonjwa wanaongezeka? Kwa hiyo tunaona kabisa hatari ya hizi shule kuendelea kufungwa kwa sababu wagonjwa wa corona virus wanaongezeka. Serikali iipe kipaumbele. Tunaona viongozi wetu wanakataza makusanyiko ya watu, wenyewe wakiwa wameita makusanyiko. Viongozi wanakaa wanakunywa kahawa, wapo happy, wanaita watu njoeni mnywe kahawa, tukiwa under siege, tumezingirwa na corona. Kama viongozi tunapataje courage ya kuwaita watu tustarehe wakati dunia ina majonzi? Na wanaofanya hivyo ni viongozi waandamizi wa serikali. Sasa kama wao wanafanya hivyo, sisi wengine tufanyeje? Charity begins at home. Upendo unaanzia nyumbani. Tulitegemea viongozi wetu wa serikali wawe kipaumbele kuonyesha njia sahihi kwamba wapo serious na ugonjwa wa corona. Tunawataka warudi kwenye mstari. Hili janga ni la dunia. Tumeona kwenye magari ya mwendokasi, tumepata taarifa kwamba wale watu ukiingia mwendokasi sasa bei za sanitizers. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nchini kwake Kenya, Wanagawa bure sanitizers, bure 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 kabisa. Kila mwananchi kuipata ni bure. Na hata ile distribution, namna ya usambazaji ni rahisi. Yaani sio bidhaa adimu Kenya sanitizers. Lakini sisi hapa sanitizers zimekuwa ni bidhaa adimu. Mbaya zaidi, inauzwa kwa gharama kubwa sana. Kwa taarifa yenu, chupa hii hapa ya sanitizer hii hapa inabidi tu ni display. Jana usiku nilikwenda pharmacy fulani hapa hapa Dar es Salaam kununua sanitizer hii hapa. Sanitizer hii ya mililita 250 inauzwa shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Nikamwambia da, hiyo pesa sina, huwezi kunipunguzia? Akaniambia no, hatuwezi kupunguza zaidi ya hapo ya 10,000. Labda nikupe ndogo. Akanipatia hii hapa. Hii sanitizer tena haijaandikwa hata gramu, lakini ukiangalia inaweza haiwezi kuvuka gramu 100. 100 imeenda sana 120. Sanitizer hii inauzwa shilingi 7,500. Kwa hiyo hapa ili upate hii unapaswa ununue kwa shilingi 10,000 ama uende hapa kwa shilingi 7,500. Hizi bei ni gharama sana. Tunaambiwa njia mojawapo ya kujikinga na virusi hivi ni kunawa sana, sio? Lakini wote hapa tutakuwa mashahidi. Kuna mazingira huwa yanafika mtu hawezi kunawa. Sawa? Ama hakuna maji ama sehemu yenyewe sio rafiki wewe kunawa. Lakini ukiwa na sanitizer yako ipo mfukoni, ukijihisi hapa nimegusa kitu fulani au nimegusana na mtu fulani, unajimiminia, unanawa, sio? Kwa hiyo bidhaa hii haipaswi kuuzwa kwa gharama hiyo. Just imagine, nani ana afford kununua kachupa haka kwa shilingi 7,000? Nani ata afford kununua chupa hii kwa shilingi 10,000? Watu wengi sana wanahitaji kuwa na hizi chupa. Lakini na hivi vyuma vilivyokaza, mtu uta opt kutoa 10,000 ununue sanitizer au hiyo 10,000 ukainunulie mihogo ule.